Katika ukaguzi wake, Edward Ouko alibaini kuwa matumizi ya shilingi bilioni 40.2 yalifanywa bila kuzingatia mifumo na stakabadhi sahihi, huku wizara za ugatuzi na kilimo zikiongoza kwa bilioni 14 na 16.7 mtawalia. Hata hivyo, wizara ya usalama miaka miwili iliyopita ilionekana kukiuka pakubwa mifumo ya ununuzi kiasi kwamba ilikuwa na akaunti ya benki ya siri katika benki ya KCB ikiwa na shilingi bilioni 8.69. Kila wizara na idara ya serikali inastahili kupata idhini kutoka kwa wizara ya fedha kabla ya kufungua akaunti, utaratibu ambao haukuzingatiwa. Kutoka kwa akaunti hiyo, shilingi bilioni 8.6 zililipwa kwa shughuli za ununuzi ambazo zilifanywa kinyume na kanuni. Mwezi Aprili mwaka 2016, wizara hiyo ikanunua ndege kwa gharama ya shilingi bilioni 2.2 huku stakabadhi za ununuzi zisipatikane wakati wa ukaguzi. Kulingana na mkaguzi Ouko, ndege hiyo ambayo ilipata ajali miezi 5 baada ya kununuliwa haikufidiwa licha ya kuwa ilikuwa ndani ya kipindi cha uthamini. Katika idara ya polisi, jozi 26,500 za viatu ziliidhinishwa kununuliwa. Hata hivyo, idadi iliyowasilishwa na kulipiwa ni jozi 78,000. Mkaguzi akihisi kwamba mlipa ushuru aligharamia milioni 175 ambazo hakustahili. Uozo wa ununuzi ukizidi kuenea miaka miwili iliyopita ambapo shilingi milioni 866 zilitumika bila kufuata kanuni. Wakati huo, aina moja ya pikipiki zilizoagizwa zililipiwa shilingi 210,000 kila moja, kinyume na bei ya chini iliyotolewa na baadhi ya wanakandarasi 161,000 kila moja, huku akitaja hasara ya shilingi milioni 174. Katika wizara jirani ya ulinzi, kiwanda cha chakula kilianza kujengwa katika kambi ya Gilgil, mwanakandarasi akilipwa shilingi milioni 22 kujenga barabara na vifaa vya kiufundi, lakini kufikia mwaka uliopita akatelekeza mradi huo. Shilingi milioni 373 tayari zimelipwa ili vifaa vya kiwanda hicho viwasilishwe, lakini kufikia wakati wa ukaguzi hakuna chochote kilichokuwa kimefika. Katika idara hiyo ndege 7 zilinunuliwa lakini hazijawahi kutumika. Badala yake wanajeshi wanachomoa vipuri kutoka kwa ndege hizo kurekebisha nyingine, mkaguzi asielewe sababu ya ununuzi wake. Sam Gituku, Citizen Nipashe.